Jina langu ni Njoki Shege, mimi ndio mtafsiri wa Susan siku ya leo katika mahojiano yetu. Kwa majina naitwa Susan Mwikali Mogambi. Kazi yangu hapa Avenue NICU, Intensive Care Unit ya watoto wadogo. Mimi ni support nurse hapa. Tunafanya pale pamoja na muuguzi mmoja. Mimi nampa support. Nilizaliwa nikiwa deaf, na wakati nilipokuwa nikienda mahali ninaona kulikuwa na changamoto mingi zilizokuwa zikipata watu kama mimi, yani deaf. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuona nikienda pale hospitali ninaweza kuwa ile sauti ya deaf niende niwasaidie, kwa sababu nilikuwa naona watu wako na changamoto mingi pale wakienda kupatiwa huduma, unaitwa juu huwezi sikia ile sauti, unaendelea kuketi pale. So nikasema ninataka kwenda kufanya kazi hospitalini, niwape ile huduma ili tupate huduma sawa na wale wengine. Kwanza nilikuwa nafanya kazi na LVCT kama counselor, alafu nikakuwa na ile hamu ya kwenda hospitalini. Nikasikia kwamba Avenue Hospital wako na nafasi ya kutrain watu ili waje wasome. Nikaenda hapo, nikaingia, nikasema mimi nataka kusoma. Mimi ni mtu asiye na uwezo wa kusikia. Kasema niko tayari kusoma na sina tofauti yoyote na yule mtu anaweza sikia. Kwa hivyo serikali imepatia kila mtu ile uwezo ya kuenda na kupata zile huduma. Pia katiba imesema kila mtu ako na ile haki ya kwenda shuleni na kusoma. Avenue wakaona kweli mimi nimejitetea kabisa, na ndio maana nikapatiwa ile nafasi. Wakati nilipomaliza kusoma nikakuja nika-apply kazi, nikapelekwa maternity, nikafanya kazi hapo, nikakuwa nikihudumia watoto na nauliza kama wamenyonyesha, wamewapa watoto wao huduma zinazofaa, hao venye watoto wamelala. So wamama hapa na matron wetu akaniandikia recommendation, akasema ni muhimu nikikuja hapa kwa sababu nitapatiana huduma bora kuliko zile nilizokuwa nikipatiana. Baada ya miezi kama 2 hivi nikarudi, nikaambiwa nirudi na wakanipatia kazi. Nilianza miaka 7 iliyopita. Kwanza nilikuwa maternity, halafu nikaanza kufanya kazi hapa miaka 2 iliyopita.
Mawasiliano yako na wenzako ni namna gani, na pengine umewahi kupata changamoto katika kuwasiliana na wagonjwa ambao wanakuja hapa hospitali?
Kwangu mimi sioni kama kuna changamoto yoyote. Labda kwa yule mgonjwa anayekuja, kwanza kabisa anakuja anaona hii ni ngumu sana kuwasiliana na mtu asiye na uwezo wa kusikia. Nikimsaidia kidogo naye anaanza kukua na hamu ya kuongea na mimi, na mimi naendelea kumfunza. Hata wale wakubwa walionipa kazi hawaoni tofauti yangu na wale wengine, wanaona mimi ni kama wale wengine. Pia ninaye mwenzangu anayefanya kazi hapa aliye na ulemavu kama mimi.
Ana tofauti na mwingine, venye utasaidiwa na mwenye anaongea vizuri, venye Susan anasaidia, ako sawa kabisa.
Mimi kwanzia nianze kufanya kazi na Susan, nimeona kwamba ni msichana mwenye anaelewa, ako na roho safi sana na anapenda kazi yake sana, kwanza ya watoto.
Huwa hata anafunza wenzake wenye wanaongea kawaida kama mimi, na wamama kawaida huwa wanataka kukaa na yeye sana.
Nimeolewa, niko na watoto wawili vijana, lakini nimeolewa na mtu anayeweza kusikia, lakini mume wangu amejua sign language kwani nimemfunza ili aweze kuwasiliana na mimi. Mimi kama Susan najivunia kazi yangu sana, na nina imani kwamba ukiwapa watu walio na ulemavu ile nafasi ya kufanya kazi, watafanya vizuri kama mimi. Kila kitu kinawezekana.